Asalamu alaikum. Nashukuru sana. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi. Nashukuru sana. Ni siku ya furaha kwa maharusi wetu na shukuru sana tuko kwa ajili yenu, na kwa maana hiyo kubwa kwenu ni kwamba mnaendelea na maisha mlokuwa nayo, lakini mucheni sana Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo kubwa. Kamata Qur'ani vizuri, mche Mwenyezi Mungu vizuri, na kila unapoona ugumu mgeukie Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo kubwa, pale ndio kila kitu. Tumeelewana? Anasema Allah katika surati Yasin aya ya 11, ina matunziru man tabazikra wa hashia rahimana bil khaibu fabashiruhu bimahfiratin wa ajrin karim. Anasema hakika wewe kuonya kwako kutomfaa mtu anofuata ukumbusho. Ukumbusho huo ni nini? Qur'an. Na akamcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa haibu, basi mbashirie mtu huyo msamaha wa dhambi na ujira mwema ambayo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awajalie muende na hilo inshallah, na mtakuwa na maisha mema. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huo ni mubtada, na katika kanuni za kilugha mubtada lazima upate habari. Huyu ni Dr. Dennis Muchunguzi, askofu, ameeleza maharusi washikamane na Qur'an. Profesa Habibu Mazinge, njoo tuambie Biblia inasemaje, maharusi wafanye nini? Njoo, njoo ndo habari. Njoo, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Profesa Habibu Mazinge, njoo, Biblia inasema nini kwa maharusi? Profesa Dennis amesema Qur'ani imesema nini kwa maharusi? Njoo mzee wetu, lete habari hapa. Sogea hapa hapa, vyombo vyote vikuchukue. Dunia itakujua Injili inasemaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa salatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi akatuumba sisi. Kwanza alimuumba baba yetu Adam, akamleta mama yetu Hawa, tukapata miongoni mwa wanawake na wanaume. Shekhe alikuwa anauliza vitabu vya zamani vinasemaje? Biblia inasema ongezeni au waneni mkazaane ili mpate kuujaza ulimwengu. Luka 33:42. Kwa hiyo Dr. Mchunguzi kapita kwenye Qur'ani. Hapo kuna mashehe hapo wamekaa. Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio tutakayoilinda. Kwa kulindwa kwa Qur'ani ndio maana Dr. Mchunguzi akaja akapita. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwaombee dua bwana harusi na bibi harusi. Mwenyezi Mungu akujalieni mpate watoto wema watakayekuja kuisoma Qur'ani, na sote tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hizo zilikuwa ni kada mbili za Qur'ani na vitabu vya kale kuhusiana na harusi.